Kwa majina naitwa Saidi Hoza, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Ufundi Tanga. Ni mwanafunzi mbunifu niliamua kuja na idea ya kifaa ambacho kinafanya kazi sawa na mnara wa simu, isipokuwa chenyewe ni kidogo, portable na costless, nikimaanisha hakina gharama. Lengo, nia na sababu ya kunifanya mimi kuja na idea hii ni baada ya kuona kwamba changamoto tunazozikabili especially maeneo ya vijijini kutokana na mawasiliano mabovu, kitaalamu tunasema weak signal reception, ambalo ni tatizo linalotokana na minara haba au ukosefu wa minara. Na hii yote inapelekewa na nini? Basi kutokana na gharama kubwa za kuinstall minara vijijini. Ndio maana unakuta baadhi ya sehemu hakuna minara. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo, kama kijana wa Kitanzania mbunifu na niyeelimika, nikaamua kukaa chini na kutafuta njia mbadala ya kutatua tatizo hilo. Baada ya hapo nikaja na idea ya kutengeneza kifaa hicho ambacho nimeamua kukipa jina la Little Basic Transceiver Station, nikimaanisha kwamba ni station ndogo ambayo inapokea na kutuma mawimbi ya simu ikiwa inafanya kazi sawa na mnara wa simu. Kifaa hiko nilikitengeneza takriban, ilinichukua ni miezi 4 tangu nianze kukifuatilia na kukidesign, na tulikijaribu mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni katika fukwe za bahari ya Hindi Tanga, bandarini kule, na mara ya pili pia nilikipeleka mamlaka ya mawasiliano, nilikipeleka Amini TTCL mkoa wa Tanga, na nashukuru Mungu maengineer walinipongeza kwa kazi nzuri, lakini pia nilifanikiwa kushiriki nacho mashindano ya competition yaliyoandaliwa na chini ya organization binafsi iliyojulikana kama Project Inspire, na walinitunuku cheti kama mwanafunzi bora ambaye nimeweza kutatua matatizo ya kisayansi, kutatua matatizo ya kijamii kwa kutumia knowledge ya science na teknolojia. Kifaa chenyewe ndo kama hiki unachokiona mbele yangu, ni kidogo lakini kazi yake kama nilivyokwisha waeleza mwanzo ni kinafanya kazi sawa na mnara wa simu. Sasa hapa labda ningehitaji kuelezea kwamba au kuonyesha ni jinsi gani kifaa hiki kinakuwa kinafanya kazi. Kama unavyoona hapa mbele yetu, kwanza kifaa hiki huwa kinatumia power source ya volti 5, kimaanisha inahitaji power supply iwe volti 5. Unaweza ukatumia either ikawa ni betri ama ukatumia chaja ya simu, kwa sababu vyote vitakuwa vinatoa volti 5. Na mekanizmu yake hii ni vipi basi? Kama unavyoona hapa kuna antena ndogo na hii ni antena kubwa, na katikati kuna baadhi ya vifaa vya kielektroniki. Labda kwa kuelezea kiufupi, hii antena ndogo ni input antenna ambayo yenyewe inakuwa ina receive zile weak signal, signal ambazo hazina nguvu zinazosababisha mawasiliano mabovu na drop call, vitu kama hivyo. Sasa ufanyaji kazi wake kwamba baada ya signal kuingia hapa, moja kwa moja tutazipeleka hapa kati ambapo ni amplifier system. Hii amplifier system ni neno la kitaalamu kumaanisha kwamba ni system ambayo inakuwa inaongeza nguvu mawimbi hayo ya sauti ambayo ni dhaifu. Sasa hapa vifaa nilivyotumia, hii ya katikati ni LM386 IC ambayo ni kama power amplifier, na hizi nyingine hizi ni resistor ambazo nimeziweka ili kualter voltage inayoingia huku, lakini pia kwa pembeni huku nimeweka capacitor ambapo kazi yake ni kuweza kuchuja, yani kwamba zile signal baada ya kube amplified tuzichuje tuweze kuondoa zile noise, then tunaziingiza huku katika output ya antenna ambapo tuna zibroadcast tena zikiwa zipo strong tofauti na mwanzo. Kama hapa unaweza ukajiuliza hizi antenna, kuna hii antenna moja ni ndogo na ya upande wa pili ni kubwa kupitiliza. Kwa sababu gani nimetengeneza hivi? Kwa sababu eneo covered tunapohitaji kuweka mawasiliano inakuwa inategemeana na urefu wa antena. Hapa labda ningetumia lugha ya kitaalamu kidogo kwamba ukija katika wave, kama tunavyojua length of antenna ni sawasawa na 1/4 Ya bandwidth. Kwa ili tuboost katika eneo kubwa au tuweke mawasiliano sawa katika eneo kubwa, lazima tucheze na range yetu au na urefu wetu wa hii antena. The more au zaidi unapokuwa unapandisha juu, ndo unapokuwa unakava eneo kubwa. Let's say upo tu tuseme chumbani au nyumbani kwako, wewe ni utadili tu na huu urefu wa antena. Kadri utavyoongeza ndo kadri eneo kubwa linavyozidi kupaa. Lakini limitation ya kifaa changu kwamba kama tunavyojua hatuwezi kuboost au kuamplify signal ambazo hazipo. Lazima tuwe na little amount of signal, nikimaanisha ya kuwa kwamba lazima kuwe na minara ambayo imetoa zile weak signal. Baada hapo ukiangalia katika ile baa yako ya simu utaona kama ni mnara, kama ile baa inaonyesha kibaa cha mwisho kule, it means kwamba kuna tatizo la weak signal reception. Ila baada ya kukinstall hiki kifaa, basi baa litakuwa full kabisa, kumaanisha kwamba tatizo hilo limesha be neglected. Kama unavyoona taa yetu hapa ambayo ni light emitting diode, nikidisconnect inazima, ila endapo nina connect kama hivi inaonyesha taa yangu imewaka. Kwa hapa inaonyesha kwamba kifaa kipo on na power supply imeingia. Napo disconnect kinazima. Sasa mekanizmu yake hii inakuwaje? Kama unavyoona katika baa huku inazidi kupanda na kushuka. Inapanda na kushuka. Aidha ni lazima kuwe na minara ya simu iliyoko karibu karibu kutokana na bandwidth ya hichi kifaa. Hii ni kutokana na nini? Kama nilivyokwisha eleza mwanzo kwamba always you can never ever amplify a signal which is not available, but unatakiwa uamplify ile little amount au kiasi kidogo cha signal ambazo zinapatikana. Sasa hapa nikiamua labda kukava eneo kubwa, nitakuwa na deal na urefu wangu wa hii output antenna. The way inavyozidi kuongeza ndo eneo kubwa linavyozidi kukava na eneo kubwa ambapo inazidi kufanya kazi. Ila hii ni input antenna ambayo yenyewe lazima ireceive signal kutoka mnara ulio karibu, ili mradi kuziamplify it, yani kuchukua zile signal ambazo ni weak kwa ajili ya kuziboost. Kama unavyoona zile weak ambazo zipo huku chini, kadri inavyozidi kuongeza na yenyewe inazidi kupanda na kushuka, inapanda na kushuka. Sometimes inakuwa inategemeana pia na nature ya umeme ama huo upatikanaji wa minara karibu. Wito wangu kwa wizara husika, wadau wa mawasiliano ama sekta binafsi, kama unavyoona kijana mbunifu niliamua kutengeneza kifaa hiki. Sema katika prototype yangu inaonekana ni kifaa ambacho kipo locally kabisa. Nini nahitaji kutoka sekta binafsi, wadau husika, wizara za mawasiliano, tuweze tukae chini tujadili, tuone ni jinsi gani tuna introduce hii system katika nchi yetu, ni jinsi gani tunaweza kuifanya hii system iweze kutumika katika nchi yetu. Ukiangalia operators wa mitandao wanakuwa wanatumia gharama kubwa kuinstall minara, lakini ni kitu ambacho inawezekana kabisa kupunguza hizo gharama za kuweka minara vijijini kwa kutumia hii idea yangu. Nini naomba kutoka baadhi ya taasisi ni kwamba wakae chini wafikirie ni jinsi gani tunasaidiana kuweza kuimprove au kuendeleza hii idea, kwa sababu vijana wengi wa Kitanzania mtu anakuwa na idea yake lakini anaishia tu kukaa nyumbani, bwana mimi niligundua kitu fulani, niligundua kitu fulani. Nisingependa iwe hivyo, ningehitaji kufika mbali zaidi. Nahitaji support kutoka kwa wawekezaji ili niweze kuendeleza idea yangu.
Nimefurahi sana na kwa kweli nampongeza kijana wetu huyu Hoza kwa ubunifu ambao kwa kweli amekuja nao. Sisi kama walimu huwa tunawa encourage sana wanafunzi wetu kujitahidi kubuni vitu mbalimbali vya kisayansi. Hii ni nzuri sana kwao kwa kweli, kwa sababu kama tunakuwa na wanafunzi ambao wanakuwa wanasoma kwa kubuni, sio kwa kukariri, wanakuwa wanabuni vitu, Maana yake ni kwamba wanakuwa wanavielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli nampongeza na nafikiri tutawasaidia na tunazidi kuwahamasisha ili tuweze kupata wanafunzi wengi kadiri inavyowezekana. Huu ni mwanzo mzuri, kama unavyoona ametumia zana ambazo kwa kweli ni chache na ni hafifu. Yaani sio kwamba ameenda dukani akanunua vitu ambavyo vinahitaji fedha nyingi au fedha kiasi kikubwa. Ni vitu ambavyo tu amechukua hapo ya gharama kidogo sana, pengine hakuna gharama yote iliyotumika. Ameweza kutengeneza kitu hiki ambacho kinaweza kusaidia mawasiliano hasa maeneo ya vijijini. Kwa kweli ni swala la kumpongeza, na kama nilivyosema tutajitahidi kwa encourage na wengine ili waweze kuiga mfano wake.